Wanamichezo wa shule ya Alliance Academy iliyoko jijini Mwanza wanaendelea na mazoezi kujiweka sawa kuelekea mashindano ya shule za sekondari Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Rwanda mwanzoni mwa mwezi ujao. Habari iliyoandaliwa na Lawi Lupenza inasomwa studio.
Itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu hiyo kushiriki katika mashindano hayo, hali inayowafanya kujipanga vizuri kwa kufanya mazoezi ya nguvu asubuhi na jioni ya kuwakabili wapinzani wao.
Nilibahatika kwa mwaka wa jana kutoa vijana wanane, nikiwa maana kwamba vijana saba walikwenda timu ya Serengeti Boys na kijana mmoja alikwenda senior team ambaye huyo alikuwa ni mfungaji bora wa mashindano ya mwaka juzi ya Airtel Rising Star. Na mchezaji huyo aliitwa kwa mara ya kwanza senior team, na mchezaji huyo bado yupo kwa sababu kama nilivyosema pale awali kwamba tuna base sana kwenye swala la elimu.
Timu hiyo imekuwa msaada mkubwa kwa timu ya taifa kwa kutoa wachezaji 7 ambao wameshiriki michuano ya Serengeti Boys na mmoja kushiriki timu ya Taifa Stars.
Vijana wangu wengi ambao wanashiriki katika mpira ndio vijana ambao wanaongoza katika madarasa. Na hapa shuleni tuna mikondo karibia mitano, lakini wakija wakifanya mtihani katika majumuisho, kijana wa kwanza katika kila darasa anatoka katika mcheza mpira.
Licha ya baadhi ya watu kuamini wana michezo kutofanya vizuri masomoni, kocha wa timu hiyo amezungumzia dhana hiyo kuwa ni upotoshaji.
Jiandae kuja kutupa support kwa sababu wao itakuwa ni timu ya tatu, ni maana kwamba kutakuwa na timu mbili uwanjani, ina maana sisi pamoja na wapinzani wetu, kwa na wao wapenzi wa jiji la Mwanza basi wafike wawape support vijana hao ili tuweze kuzidisha timu nyingi kwenye madaraja na hatimaye tuwe na timu nyingi katika ligi kuu.
Kocha ameomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuwapa hamasa wachezaji ili walete matokeo mazuri jijini Mwanza na taifa kwa ujumla.